Tuombe yafuatayo kwa jina lake, naye Baba atatujalia. Na tunapoomba tuyatafute, tusiombe na kuvuruga. Omba na kutafuta. Ni muhimu uichague njia ya nidhamu. Ukitaka kufanikiwa lazima kuwa na nidhamu. Nidhamu ni kujitawala, ni kuchagua yaliyo sahihi, ni kujihadhari na hatari zote za roho na za mwili. Roho Mtakatifu akituongoza, mambo yafuatayo yanachipua maishani mwetu: upendo ambao una unafiki, upendo wa kweli, kumtakia mtu mema na kumtendea mema, kudumu katika mahusiano sahihi na Mungu na watu, upendo, furaha. Wewe mtu ambaye una furaha, mtu anafurahi kweli huyu akiwa jirani yako unafurahi kukaa naye, kumwendea, kutafuta ushauri, na akija kwako uogopi, kwa sababu ni mtu wa furaha. Wewe na amani, sio mtu wa kuchunguza mambo mengine. Mbea namba 1, anavuruga mahusiano na kupepeta maneno ambayo hata hayana msingi. Uvumilivu ni sehemu muhimu kabisa. Uvumilivu yanayofanikisha maisha ni uvumilivu mojawapo, kuvumilia, kuwa na subira, wema, kutakia wengine mema na kusema mema juu ya watu wengine. Acha kuwa sababu ya machozi kwa mwenzako kwa neno ambalo unampa la kumuumiza. Fadhili, umepewa na Mwenyezi Mungu ulivyo navyo vyote. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi zake za uhai na vyote tulivyo navyo. Sasa kama umepewa vyote mia kwa mia, unakuwaje mchoyo kwa yale uliyopewa? Tuonyeshe ukarimu. Mungu ni mkarimu kwetu, nasi tu wakarimu kwake, tumtambulishe kwa njia hiyo. Uaminifu. Uaminifu. Watu wengi wanafukuzwa kazi kwa kukosa nini? Uaminifu. Unahangaika kweli, unapanga na unafanya application, unapata kazi. Sasa baada ya wiki tatu unataka kufanikiwa kama mtu aliyekaa miaka 50 kazini. Upate usafiri, upate nyumba, upate hiki. Yaani miezi mitatu tayari. Lazima uibe sana wanakukamata na mara moja unafungwa, unaishia na kuishia. Kwa maisha hayaendi kwenye ndoto. Maisha halisi uvumilivu. Lakini uaminifu udumu mahali popote, hata kwenye ndoa yako. Ndoa inafanikishwa kwa uaminifu, sio maigizo. Upole, uwe mpole. Hakuna anayependa kufanyia ukatili. Vivyo hivyo usifanyie mwenzako ukatili wowote, na kuwa na kiasi. Kiasi katika mambo mazuri ya kufanya ni afya yako, uitunze kwa kiasi. Wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ndio nidhamu yenyewe hivyo. Tuishi kwa msaada wa Roho, tuishi kwa msaada wa Roho, tuufuate mwongozo wake. Kwa hiyo tusijivune, tumepewa mema yote na Mwenyezi Mungu, hata fursa ya kuyafurahia mambo hayo. Tusichokozane. Mtu ambaye anafikiri yeye ni mpole na kukanyaga kanyaga tu, atakapokufumua teke la tumboni siku moja hutaamini. Tunamchezea, atanifanya nini? Atanifanya nini? Atakapokuonesha ndipo hapo utashangaa, amekuwa mwenda wazimu au vipi? Hapana, amekuvumilia muda wote huo, ukadhani kwamba hata kufanya kitu. Atakapokuonesha, Mungu wangu, imekuwaje hivyo? Ni fulani ndio. Kwa hiyo kule kutendea kwa upole, hiyo ndio namna ya kuishi vizuri. Tusichokozane wala kuoneana wivu. Kwa hiyo barua kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22 hadi 26 inatuambia mambo ya kufanyia kazi. Tutengeneze maisha yetu ili yawe na mafanikio. Usipoandaa kwa mafanikio, hutafanikiwa kwa bahati tu. Hapana. Sio mjomba wako wala shangazi wala sio shangazi. Kuna shangazi na shangazi, sivyo? Tofauti kabisa. Kuna shangazi na shangazi. Kwani shangazi na jombazi wale ndio wanatufunza kweli kweli moto. Basi ndugu zangu, yapo mambo mazuri yenye kustahi yanayoonyesha juhudi zenu.
Na yanastahili kwa kweli juhudi zetu tuwekeze huko wakati ungali kijana. Ujana unapita, The best time of your life ni ujana wako. The best time of your life ni ujana wako. Chezea hapo uone uzee unakuwaje. Wakati wa uzee huna nguvu tena, sura ni tofauti. Sura yako unaona, piga picha nyingi sana kwenye ujana wako, piga nyingi tu, uziweke ukutani. Sasa baadaye utakapoziangalia utasema ni mimi kweli huyu hapo? Ndio, meno yameshatoka mengine, makunjamano ndio hayo. Sasa mbona wewe tofauti tofauti sana? Ndio, ni wewe katika kupita nyakati mbalimbali. So the best time of your life ni ujana wako, tunza vizuri sana, lakini ujipange kwa maisha ya baadaye. Lazima ujipange, hayakuangukii. Fikiri na uwe mbunifu. Tuko wengi, hamtaajiriwa wote, haiwezekani, lakini Mungu ametupa tuishi. Tumia ubunifu, sio ujanja na ukorofi wa kuiba, hapana. Ubunifu. Maisha sio rahisi, lazima upambane na ujipange vizuri katika yote. Lazima upange, lazima upange na utangulize Mungu. Ukifungua macho utaona mifano hai katika jamii. Wapo wenye kufanikisha na wapo wenye kuangamia licha ya kuwa na fursa za kufanikisha maisha yao. Inakuwaje mtu amesoma vizuri kabisa, anapambana na bangi huko na mirungi, anavuta rangi za viatu huko na mafuta huko na petroli anavuta hiyo, imekuwaje? Maisha yake inakuwa ni ya kusikitisha kwa kweli. Imekuwa namna gani? Kwa hiyo nawapongeza wote wenye kujituma kwa moyo katika kusoma. Soma kwa bidii. Hii ni fursa ambayo wengi walitamani hakupata, wewe umeipata, unaitumiaje? Basi tumia vizuri, Mungu akubariki. Wale ambao walipata uongozi na wakaongoza mpaka muda huu, naomba wasimame tuwapongeze viongozi walio mwaka uliopita. Viongozi wapo? Naomba msimame mpate makofi. Tuwashangilie hayo. Najua walipata nafasi ya kuongoza wakatumia kwenye CV yao, uongozi utaonekana. Yes, inaonyesha kwamba kikundi fulani aliongoza kikundi fulani, inaongeza kitu pale, kuna sio bure. Basi kwa jinsi mlivyowajibika vizuri, Mungu akupeni nguvu, muendelee kuwa viongozi kwenye nafsi zenu, na pale ambapo mtakabidhiwa pia majukumu mengine. Usiwe mtu wa kufuata mkumbo kwa mihemko. Rafiki yako anafanya na unafanya, hapana. Wewe ni mtu mzima, chagua kwa kuelewa madhara yake au faida zake, na usimamie kila ambacho umekichagua. Fikiri na uwe mbunifu, ukijua kwamba mashindano au chochote fanyacho, elewa kwamba kuna wengine pia, kuna ushindani. Maisha sio rahisi, ujipange na ujipange vizuri. Ukifungua macho basi utaona jinsi gani wapo mifano iliyo hai kwenye jamii. Wanaopoteza muda wao wanaishia kulalamika na kusumbua watu wengine wote. Kwa mfano, naomba ukate bima ya afya, wewe unakataa, halafu unaugua, unahitaji matibabu, utamwendea nani? Kwa nani? Si una bima na unaugua, unafanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Nauliza hivi, umekataa kukata bima, umekata bima, huna bima hivyo, alafu unaugua, unaishia hospitali.